Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Amani ya Kristo haina mwisho. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Ni neno la Bwana. Tunaweza kuketi. Patie mwenzako mkono na umwambie amani ya Kristo iwe nawe. Leo tutajifunza Kristo kama mfalme wa amani. Kristo Yesu ni mfalme wa amani. Mahali Kristo alipo kuna amani. Mahali Kristo alipo kuna urejesho, yani restoration ipo. Mambo yaliyoharibika sherti yatengenezwe. Mambo yaliyobomoka sherti yajengwe. Mahali Kristo alipo sherti amani iwepo. Basi tutaanza kuangalia amani. Amani. Yesu Kristo amekuja kama mfalme wa amani. Tunaposikia amani ni kusema kuna kitu kilitangulia kinachoitwa vita. Haleluya. Kulikuwa vita kati ya mwanadamu na Mungu. Na hiyo vita ililetwa na Shetani. Tunakumbuka ya kwamba Shetani kazi yake ni vita, ni kupigana, ni kugongana. Shetani alianza mapinduzi mbinguni. Ndiyo maana kila wakati kama kuna roho ya rebellion inaingia ndani mwako, tambua ya kwamba sio Mungu, ni Shetani. Sababu mwanzilishi wa rebellion ni Shetani. Mwanzilishi wa maasi ni Shetani. Mwanzilishi wa mapinduzi ni Shetani. Shetani alianza mapinduzi huko mbinguni akitafuta kupingana na Mungu ambaye ni muumba wake. Shetani hana adabu, Shetani hana heshima, Shetani hana upendo. Shetani akakosa unyenyekevu, akatafuta atawale sawa na Mungu. Mungu aliyemuumba ni sawa na mtoto anayekosa kumheshimu mzazi wake aliyemzaa. Mtoto, unapokosa kuheshimu mzazi wako, unapokosa kuheshimu wazazi wako, jua umetawaliwa na Shetani. Tawezaje kupingana na aliyekuzaa? Hiyo ni roho ya Shetani. Shetani akaanza kujikompea na Mungu. Roho yote ya kujikompea na watu ni roho ya Shetani. Maana wakati unaweka kujikompea hauna unyenyekevu. Sababu tafsiri ya unyenyekevu ni nini? Tafsiri ya unyenyekevu ni kuona watu wengine wako juu, wewe uko chini. Sasa Shetani hakutaka Mungu akuwe juu yake, akamkataa Mungu, akachukua jeshi kubwa Vita. Mwanzilishi wa vita ni shetani. Kukawa vita mbinguni. Biblia inasema theluji la malaika likatupwa na shetani hapa chini. Ndiposa mbingu zikasema, ole kwao walimwengu, maana ule nyoka joka ametupwa kwao. Jameni, fanya nguvu usimfanane shetani. Jitahidi kusiwe hila za shetani ndani mwako. Hali ya kujiinua ni shetani, sababu shetani alijiinua mbinguni. Imagine muumba wako aliyekufanya uexist, unajiinua kinyume yake. Ni kama vile Wakristo wa siku za mwisho wametengenezwa na watumishi wa Mungu, lakini mwishowe wanajiinua kinyume na wale watumishi waliowatengeneza, wakawafanya watumishi kama wao. Roho ya shetani inakuja, naanza kuambia hapana, huyu anawanyanyasa, huyu hafai. Mungu atusaidie. Mimi namuombaga Mungu kila siku anipe neema ya kunyenyekea mbele ya wazazi wangu wa kiroho. Shetani asiwahi kuweka sumu ndani yangu ya kusheta kidole watumishi wa Mungu, zaidi wale ambao walituzaa, wakatutengeneza, wakatuombea, wakatufundisha kuhubiri, wakatufundisha kuomba, wakatufundisha namna ya kuishi maisha matakatifu. Ni ombi la kuomba Mungu akusaidie usiwe kama shetani. Shetani asiweke sumu ndani mwako ya kupingana na wazazi wako mwilini, ya kupingana na wazazi wako kiroho. Kitu nitakuombea ni Mungu akusaidie uwe rafiki ya wazazi wako kimwili, uwe rafiki ya wazazi wako kiroho. Wewe utakuwa pale unaenea Mkristo anayefaa, Mkristo ambaye hana lawama. Haleluya. Haifai tunakuwa na lawama. Mungu atusaidie. Sasa baada ya hiyo vita mbinguni, shetani ametupwa chini. Mwanadamu alipoumbwa, shetani hakufurahi. Akasema tena Mungu anataka pata rafiki, mtu wa kunyenyekea mbele zake, mtu wa kumwabudu, mtu wa kumshujudu, mtu ambaye Mungu atakuwa anaita akisema Pastor John, John anasema Bwana niko. Shetani akasema sitaki. Akaenda kamdanganya Eva. Eva naye akadanganya mumewe Adam, wakamwasi Mungu. Hapo sasa vita vikawa kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu akawa kwa upande wa nani? Wa shetani. Na kutakia asubuhi ya leo Mungu akusaidie usiwe kwa upande wa shetani kwa kumpiga Mungu wako vita. Mungu akusaidie. Lakini namna Mungu alimpenda mwanadamu akasema, hapana, sitakubali nibaki na uadui na mwanadamu. Sitakubali nibaki katika vita na mwanadamu. Natafuta amani kati yangu mimi Mungu na mtu niliyemuumba kwa Sura yangu, mtu niliyemuumba kwa mfano wangu. Natafuta amani, natafuta urejesho. Ndiposa Mungu mwenyewe akasema, kwa hiyo nitatoa mtu kutoka mbinguni, atashuka duniani kwa ajili ya kupigana hiyo vita. Ndani ya Kutoka 15 Musa kafunuliwa. Bwana, wewe ni mtu wa vita. E Bwana, wewe ni mtu wa vita. Balaamu naye akafunuliwa ya kwamba katika Israeli kuna kuja mfalme wa amani ambaye anakuja kupiga piga mataifa, anakuja kumupiga shetani na atatawala juu ya mataifa yote. Hey, Mungu ni mwema. Akaenda nafunua pole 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 pole, lakini siku ikafika. Yesu akashuka, akaja na fimbo ya chuma, fimbo ya kifalme, kupiga na shetani, kushindana na ibilisi na wale majeshi wake wote, kwa ajili ya kukomboa, kuokoa nafsi ya binadamu. Ndio maana tumeokolewa. Shangilia Bwana. Mungu atusaidie. Sasa Kristo alikuja kumupiga shetani na kutupatia sisi amani. Ile mateso shetani alikuwa anatutesa tusipate tena. Tukombolewe kutoka mikono ya adui yetu shetani na kurudishwa kwenye mikono ya Baba Mungu. Akawa daraja, akawa mpatanishi kati ya mwanadamu tena na Mungu. Haleluya. Ni kusema alikuja kutupa amani baada ya sisi kukaa katika hali ya kukosa amani, kukosa raha, kukosa faraja siku za kutosha, sababu shetani ni adui wa mwanadamu, anatafuta wale atakaoangamia nao hiyo siku ya mwisho. Ni hapo tunasema kama amekuja kama mfalme wa amani, ni kusema ulimwengu ulikuwa umetawaliwa na vita vya shetani na mapepo na majini, akaja kutupa amani. Amani inapatikana baada ya vita. Baada ya vita kunakuwa kimya, kunakuwa kunyamaza. Ndio maana Kristo Yesu pale msalabani akanyamaza kimya. Nimepigana vita, nimeshinda vita, ni wakati sasa wa kunyamaza. Neno la Mungu linatuambia hiyo wakati mfalme wa amani ako anapigana vita kutukomboa, kututoa kwa shetani, kulikuwa tetemeko dunia nzima, milima ilipasuka, miamba ilipasuka. Haikukuwa kazi rahisi, lakini hiyo vita kaishinda. Kristo Yesu akaibuka mshindi, na ndiyo maana akatupa amani. Haleluya. Mahali kuna amani kuna kimya, hakuna kelele, kuna furaha, kuna faraja. Mfalme wa amani wetu Yesu Kristo. Tusome Yohana 14:27. Tuone jinsi atakuja kukamilisha hiyo amani Duniani. Kazi aliyokuja kufanya Kristo ni kutupa amani. Ndio maana Mkristo mwenzangu unaitwa kuwa na amani moyoni mwako. Tena vile neno la Mungu limetuambia ni amani isiyokuwa na mwisho. Hakuna kitu cha kumaliza amani ya Mkristo, ni amani ya milele. John 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mahali kuna amani hakuna mafadhaiko. Mahali kuna amani hakuna woga. Usiogope, usifadhaike. Na kama unafadhaika, jua amani ya Kristo haijaingia ndani mwako. Kristo hajakaa kabisa ndani ya maisha yako. Maana kazi ya Kristo ni kutupa amani, na mahali kuna amani kunakuwa furaha, furaha ya wokovu. Hata kama ni wakati wa uchungu, ndani ya moyo wa Mkristo kunakuwa hiyo furaha ndani, na inabidi tuitafute, na hakuna mwingine anaweza kuleta hiyo amani isipokuwa Kristo Yesu mwenyewe. Yeye ndiye mfalme wa amani, na akasema nawapa amani, nawaachia amani duniani, na hiyo amani nawapeni, sio kama vile dunia wanapana. Maana duniani wanapana amani nusu, lakini mimi nakupa amani full, amani ya milele. Na hiyo amani ndiyo itakuingiza, ni lift ya kufikisha mbinguni. Haleluya! Amani ya mbinguni. Mbinguni kuna kimya. Waliojaliwa neema ya kwenda maono mbinguni, mbinguni kuna kimya, hakuna kelele, na Mungu wetu hapendi kelele, anataka amani. Nyumba za Wakristo sherti ziishi kimya, utulivu, amani. Haleluya! Amani, kimya, utulivu. Mbinguni ni utulivu, ni kimya, amani ambayo haiwezi kupatikana kwa waulimwengu. Na hiyo amani sherti ikae katika moyo wa kila mtu aliyeokoka. Usikie ndani ya moyo wako kuna loa, kuna loa, kuna amani. Haijalishi unapitia magumu gani, hayawezi kuondoa amani ya rohoni. Magumu hayawezi kuondoa furaha ya Kristo ndani yako. Magumu hayawezi kuondoa upendo wa Kristo ndani yako. Mkristo anaishi faraja, sababu tulipookoka tulifarijika. Tulipokutana na Yesu Kristo tulifarijika. Furaha ya milele, amani ya milele, amani ambayo haipungue. Ndio maana Mkristo inabidi kujiepusha na chochote kile kinachokukosesha amani. Tupa nyuma ya mgongo, songa mbele, songa mbele katika safari ya kwenda mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usomi mwingine tunapokamilisha ya kwamba Kristo ni mfalme wa amani, tutasoma ndani ya Waamuzi 6. Waamuzi 6. Mwenye anapata anatusomea. Waamuzi 6 23 na 24.
Ukipata unasoma. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. 23 nasema hivi: Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Haleluya. 24, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Mungu anapokujilia, kitu cha kwanza nakupa ni amani. Na tulisema mahali amani lipo inafukuza woga, inafukuza mafadhaiko, inafukuza manunguniko, inaondoa hofu. Hapo ni habari za Gideon, wakati ambapo wamelemewa na vita, muda wa miaka 20 wanateseka. Sasa Mungu anamjia kupitia malaika wake na salamu anampea, anamwambia amani na iwe nawe, usiogope. Woga ni wa nini maishani mwako? Wewe uliyeokoka unamubeba aliye na nguvu zaidi ya watu wote, ako na nguvu zaidi ya shetani. Unaogopa nani? Hofu ya nini? Mafadhaiko ya nini? Unamubeba anayeitwa muweza yote, Bwana mwenye nguvu. Tumesoma hiyo katika Isaya. Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unanungunika? Umepungukiwa na imani. Omba Mungu akuongeze imani, akupatie imani kuu, uamini ya kwamba aliye ndani mwako ni mkuu, aliye ndani mwako ni muweza yote. Usifanane wale watu ambao wanaamini Mungu lakini wanakana nguvu zake. Mkristo anayejaa na manunguniko na mafadhaiko, Mkristo anayejaa na woga na hofu, ameamini Kristo lakini haamini nguvu za Kristo. Mungu atusaidie. Nabidi tumwamini Mungu na tuamini nguvu zake. Tuamini Mungu na tuamini uwepo wake ndani yetu. Tunaposema uwepo ni presence ya Mungu maishani mwetu. Haleluya. Wakati mwingine nakuwa najiuliza, mbone hawa wanasiasa hata kama najua kuna shida, mbona anatembea? Anatembea kwa nini? Sababu anaamini nguvu zinazomzunguka. Haleluya. Anaamini ulinzi wake. Kama mtu kama Riggy G saizi anatembea katika mikutano, hana woga, anaamini ulinzi wake. Sasa wewe yule unaye ndani yako, malaika wanaokuzunguka ni zaidi ya walinzi wa rais, ni zaidi wa walinzi wa deputy rais, ni zaidi wa walinzi wa taifa la Kenya. Mbona unaogopa? Mbona unajaa na woga na mashaka? Amini Mungu na uamini nguvu zake. Roho Mtakatifu wako pamoja na wewe. Malaika wa Mungu wako pamoja na wewe. Kristo mwenyewe anakaa ndani yako, anaishi ndani yako. Sio wewe unayeishi tena, lakini ni Kristo anayeishi. Kwa nini unaogopa? Mungu akusaidie, akupatie amani asubuhi ya leo.
Wewe uliyekosa amani siku za kutosha, wewe uliyehangaika na kufadhaishwa siku za kutosha, neno hili ni kwa ajili yako, ili kwamba upokee amani, upokee mfalme wa amani ambaye ni Kristo Yesu. Alikuja kukupa amani, alikuja kutoa chini ya utumwa wa shetani, alikuja kutoa chini ya magumu. Usiendelee kujiona uko ndani ya magumu. Haleluya! Jinsi kuwa huru katika Kristo Yesu. Alikuja kukuponya, alikuja kukuokoa, alikuja kurahisisha maisha yako, alikuja kurahisisha mapito yako, alikuja kuondoa mizigo mizito kwenye mabega yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi kwa Isaya 9, unasikia uwezo wa kifalme umo begani mwake. Aha, kama Kristo ako ndani mwangu, amenivaa tu kama vazi, ni kusema na mimi ni mfalme, na mimi ninatawala pamoja na Kristo. Sina cha kuogopa, sina cha kunitisha. Kitu moja cha kunitisha ni dhambi. Halo? Halo? Kitu moja tu cha kunitisha ni dhambi. Dhambi ndio nitaogopa. Dhambi nitaikimbia mbali kabisa, maana ninajua ninapoingia dhambini Kristo hatanivaa tena, hataniondokea na nguvu zake zitaniondokea. Pale shetani hawezi kunihurumia. Lakini mwanadamu, pusi, simba, umbwa, nyoka, nitaiogopa nini? Haleluya. Siku moja nilikuwa katika maombi katikati ya usiku, maombi ya saa 6 ya usiku, Goma. Nilikuwa kwa murago, niko naomba, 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 naomba. Imagine nilipotandika murago, si niliona hakuna kitu kibaya. Lakini wakati niko naomba, naomba, nimekoleza maombi, habari za nguvu za giza usiogope, mchawi usimuogope. Mungu akaniambia hivi, inuka. Juu nilikuwa naomba lakini nilikuwa katika hali ya kifudifudi. Inuka, nikainuka. Mwishowe Mungu akaniambia, nikisha kuinuka kwenye magoti, napiga magoti, akaniambia fungua macho. Nikafungua macho. Kaniambia tazama mbele yako, nikatazama. Hapo hapo nilikuwa naweka kichwa, kulikuwa nyoka kubwa. Usiogope. Tunaye mfalme wa amani. Tunaye Bwana wa salama. Tunaye Mungu mwenye uwezo. Imagine nyoka pale pale tulikuwa naweka kichwa imejinyosha hapo. Tunalindwa na Mungu. Aone ule ilikuwa ni mchawi, nataka nipiki tu kwa kichwa, aliweke sumu nife kifo cha ghafla. Njo mara ya kwanza napambana na nyoka mimi mwenyewe. Njo nyoka ya kwanza niliua maishani mwangu. Sikulalamika. Watu walikuwa wanajaa kwa nyumba yangu, sikuenda kuamsha mwanaume hata mmoja kusema kuja nisaidia kuua nyoka. Nisema tu Mungu asante. Na nikaambia ile nyoka, kama wewe ni nyoka kawaida, ondoka uende. Na kama wewe ni mchawi, na kuamuru Leo na nikafungua chumba nikatoka, na chumba changu kilikuwa mbali kidogo na jikoni. Nikaenda jikoni nikachukua mtwangio. Sisi kwetu tunatwanga sombe. Sasa tunakuwa na ile miti kubwa ya kutwanga sombe. Nikaenda nikachukua ile mti, nikakuja nikamkuta tu vile vile nilimwacha analala pale. Nikasema nasikiaga nyoka kuiua vizuri ni kuvizia kichwa. Kakamata mtwangio kwa kichwa, pa pa kwa jina la Yesu mara tatu, pa kwa jina la Yesu. Kisha nikaendelea, nikasikia tena nyoka haikufanya vizuri kama haujaua mpaka kule kwa mkia. Juu pale kuna tingiza tingiza, kaenda tu kwa mgongo, pa pa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka kwa mkia nikamaliza. Haleluya. Nikisha kumuua ule nyoka, nikasema nakujua wewe ni mchawi, ungekuwa nyoka kawaida ungeenda. Leo ndakuteketeza kwenye huko tu kokote ulipo. Usiku wa leo unakufa kwa jina la Yesu Kristo. Nikaenda nikachukua sasa mpanga, nikaizoa, nikaiweka tena kwa ile mti ya mtwangio, nikapeleka nje, kachukua makaratasi, nikachukua kibiriti, nikasema mchawi inabidi nikumalizie leo, nikateketeza ile nyoka. Haleluya. Mimi mwenyewe bila mtu hata mmoja kujua nyumbani. Nikarudi nikaendelea na maombi ya shukrani. Kamaliza maombi yangu nikalala. Jambo la ajabu, kulipokucha asubuhi, pale nilichomea nyoka, hata karatasi, hata jifu, hata skeleti hakuna. Haleluya. Wenzake walikuja chukua. Usiogope. Tuna Mungu muweza yote. Tuna Mungu mwenye nguvu. Si sababu naomba shetani hata kupiga vita. Na ndio maana nakwambia usiogope mchawi, sababu hata katika nyumba yako anaingiaga, kwa kitanda chako anafikaga. Lakini uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu zinatutetea. Utajiuliza, na kwa nini wakati mwingine Mungu anaruhusu wafike vile? Ni ili kwamba wapate kitu kinaitwa esheke, kushindwa. Haleluya. Kushindwa. Sasa wakati mwingine anawazuiaga nje, anasema tulishindwa kuingia, tungeingia tu angetuona. Sasa anasema leo muingie, muingie muone kama mtaweza, niko pamoja na yeye. Ndio pale wachawi wanatuonaga sisi ni zaidi ya wachawi. Usishangae wakati mwingine wanakuita mchawi. Wewe sio mchawi, lakini wanapambana na wewe, wamekushindwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatawala pamoja na yeye, sababu ni mamlaka tulipewa tangia Genesis chapter 1:28 ya kwamba tunapewa kutawala, tunapewa kutiisha, tunapewa kuzidisha. Hatuna jambo la kuogopa kamwe. Neno la Mungu limesema yeye ni mshauri wa ajabu. Kubali kushauriwa na yeye. Kubali kushauriwa na yeye. Jameni, Mungu wetu hutushauria. Yesu Kristo hutushauria. Roho Mtakatifu anatushauria. Unataka kufanya hivi, anakuambia hapana mwanangu, lakini tunaenda kikama nguvu. Kama unaenda kikama nguvu, anakuwa tunaenda, utakwama huko mbele. Lakini ukikubali akushaurie, yeye ni mshauri wa ajabu. Watu watakuwa wanajiuliza, na ilikuwaje? Namna gani huyu mtu ameperform? Namna gani huyu mtu Amevuka hapa. Kumbe ni mtu anayekubali mshauri mkuu amshaurie. Ukitembea na Yesu Kristo hauwezi kujikwaa. Sawa, atakushauria pita njia, achana na njia mbaya. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Pamoja na Kristo tuna uwezo na nguvu za Mungu ndani yetu. Hatuna cha kuogopa, hatuna cha kuhofu. Neno linatuambia yeye ni Baba wa milele. Nataka nizungumze na mtu ambaye anasema hana baba. Kristo ni Baba wa milele. Baba wa milele. Baba wa duniani wanakufaga wanatuacha, lakini yeye ni Baba wa milele. Baba wa dunia hii wanatuzaa wanatutoroka, lakini Kristo ni Baba wa milele, ako pale permanently kama Baba. Anatujali, anayajua mahitaji yetu. Haleluya! Kubali kutembea na Kristo, utaona maajabu yake. Ukimchukua kama baba, yo, hautalia, hautafadhaika, hautanungunika, sababu yeye ni faraja yako, yeye ni furaha yako, yeye ni suluhisho kwa kila shida unayo. Wakati mwingine baba wa dunia hii wanaweza shindwa kujibu mahitaji yetu, lakini Baba wa milele anatujibu wakati inayofaa na wakati sio faa. Yule Baba wa milele ametulisha na kutunywesha tangia Januari mpaka saizi tunamaliza Disemba. Jameni, Kenya, kila mtu anajua Wakenya hawana pesa. Haleluya! Ulimwengu mzima unajua Wakenya hawana pesa, na pesa zimeenda wapi? Pesa hazitembee, pesa hazifike kwa mikono ya watu. Mungu atusaidie. Lakini ingawa pesa hazitembei, ingawa pesa hazimo katika mikono ya watu, unakula, unakunywa, unalipa renti ya nyumba yako, watoto wanasoma. Sababu ya nini? Umejitegemeza kwa Baba wa milele ambaye ni Kristo Yesu. Na uendelee kujitegemeza. Mfalme wa amani. Kimpokea Yesu Kristo, wewe uko na amani. Sasa tunataka kuomba Mungu. Yawezekana kuna kitu kimekukosesha amani mwaka mzima ama miaka 2 ama miaka 3. Leo hii mpokee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa amani, akupe amani, akupe furaha, akuondolee wasiwasi maishani mwako, akupe utulivu. Umekosa utulivu, umekuwa mtu wa kubabaika babaika. Mfalme wa amani yuko hapa leo hii, acha azaliwe upya ndani ya maisha yako, akufanye upya chochote kile ambacho kilikukosesha amani siku za kutosha. Umwambie Kristo, leo hii nakuita ndani ya maisha yangu, nakuita moyoni mwangu, uondoe hiki ambacho kimenikosesha amani siku za kutosha. Na hakika yeye ni mwaminifu wa kweli na wa haki, atakusaidia, atakupa amani, uvuke katika mwaka wa 2025 ukiwa na amani, ukiwa na salama, katika jina la Yesu Kristo. Nani wa kwanza anahitaji amani ya Kristo Yesu? Hatasimama kwa miguu yake na